Habari ya saizi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afyaclass. Leo tena ni siku nyingine, tumeachilia video nyingine kwa ajili yako. Lakini kabla ya kuendelea na video na mada hii ya leo, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Leo ninazungumzia tatizo la genital warts au ugonjwa wa masundosundo. Genital warts ni moja aina ya magonjwa ya zinaa na tafiti zinaonyesha takriban watu wote wanaofanya ngono bila kinga wanaweza kuambukizwa angalau na aina moja ya virusi vya Human Papilloma Virus au HPV, na virusi hivi ndivyo hushambulia na kusababisha tatizo hili la genital warts au ugonjwa wa masundosundo. Sasa ziko dalili mbalimbali ambazo huweza kujitokeza kwa wanaume na kwa wanawake. Tunapozungumzia genital warts, tunazungumzia masundosundo haya kutokea kwenye eneo au sehemu za siri. Japo warts zinaweza zikatokea kwenye maeneo mbalimbali mengine ya mwili tofauti na sehemu za siri. Kwa hiyo zikiwa zimetokea eneo la sehemu za siri ndipo hujulikana kama genital warts. Sasa kwa wanawake, hali hii ya kupata masundosundo inaweza kutokea kwenye maeneo haya ya sehemu za siri, kwenye mashavu ya uke au vulva, kuta za uke, kutokea kwenye eneo la katikati ya uke na njia ya haja kubwa, kutokea kwenye eneo la kuzunguka njia ya haja kubwa, kutokea ndani ya uke pamoja na mlango wa kizazi au cervix. Kwa haya ndio maeneo ambayo genital warts kwa kiasi kikubwa kwa wanawake huweza kushambulia. Lakini kwa upande wa wanaume huweza kutokea kwenye maeneo kama haya: ncha au kwenye shimo la uume, kwenye ngozi ya korodani au scrotum, kwenye eneo la haja kubwa au anus na kadhalika. Kwa haya ndio maeneo pia kwa upande wa wanaume huweza kushambuliwa zaidi na genital warts. Sasa zipi ni dalili za tatizo hili au ugonjwa huu wa genital warts? Ziko dalili mbalimbali ambazo huweza kujitokeza, lakini dalili kubwa ni kuwa na uvimbe au vivimbe vidogo vidogo au maotea au vinyama ambavyo hutokeza kama kwenye picha hii. Lakini pia wakati mwingine hali hii huweza kuambatana na miwasho mbalimbali au kuambatana na miwasho sehemu mbalimbali za siri. Lakini pia kuna kutokwa na damu wakati wa kujamiana kwa baadhi ya wagonjwa. Vidonda vya sehemu za siri vinaweza kuwa vidogo vidogo sana kiasi kwamba wakati mwingine huwezi kuviona kwa haraka. Lakini haya ndio maambukizi ambayo mara nyingi huweza kutokea hasa baada ya tendo la ndoa. Sasa chanzo cha ugonjwa wa genital warts au chanzo cha mashambulizi ya genital warts au chanzo cha masundosundo ni nini? Chanzo kikubwa cha tatizo hili ni maambukizi ya virusi ambavyo hujulikana kama Human Papilloma Virus au kwa kifupi HPV. Hii ndio sababu kubwa ambayo husababisha tatizo hili. Na watu wengi hawajui kwamba kuna zaidi ya aina 40 za HPV ambazo huweza kushambulia sehemu za siri. Genital warts karibu kila mara huonekana au huweza kuenea kwa njia ya kujamiiana, na sio lazima genital warts zionekane ili kuanza kuenea au kushambulia kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine. Je, una tatizo hili na hujapata msaada wa tiba? Kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, usisite. Tunaweza kuwasiliana hapa hapa ndani ya Afyaclass kupitia kwenye namba ambazo zinapita kwenye skrini yako, nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Asante, tunakukaribisha tena.